Ballerina. Sio bili za maji tu na umeme, tunalipa mpaka visasi. Alimuahidi atakuwepo popote atakapomuhitaji. Alimpa uhakika wa maisha yake kuwa hayatopatwa na lolote baya kama yeye atakuwa pembeni yake. Ni rafiki yake aliyeshindwa kumsahau hata kama angepewa sababu nyingi za kufanya hivyo. Waliishi kama mtu na dada yake, chanzo cha mwenzie chake cha mwenzie ndiyo chake. Hadi ilipofika siku hii, anatamani ingekuwa ndoto ili labda amke mapema. Upweke na ukosefu wa rafiki yake ulimaanisha hasira nyingi asizoweza kuzivumilia. Walimuua watu wenye malengo mabaya na kila msichana mzuri anayefaa kwa shughuli zao haramu. Walimbaka, wakamrekodi, wakampa sababu nyingi za kwa nini hastahili kuendelea kuishi. Dunia ya waovu na chuki ilishampa ruhusa asiwepo tena hapa ulimwenguni. Akajiua huku akiamini kuwa damu yake haitaondoka hivi hivi. Ni huzuni kwa kweli. Aliacha ujumbe maalum kwa shoga yake kuwa yeye hatokuwepo, lakini upendo wake kwake bado unaishi. Anachotamani ni kitu kimoja tu ambacho aliamini kuwa rafiki yake huyu anakiweza kuliko yeyote yule. Kisasi. Hapana, ni kisasi kitamu kinachoumiza huku kikifurahisha kwa wakati mmoja. Karatasi aliyoiacha haikuwa na maelezo mengi, ni yeye hayupo na anataka kuwa huko alipo, basi taarifa za kisasi zimfikie. Anayepewa agizo hilo ni nani huyo ambaye kaaminiwa kwa kiasi kikubwa hivi? Je, hao watendaji wa uovu huu waliosababisha rafiki yake kujiua wapo wapi na wana nguvu kiasi gani? Ni Ballerina, mkufuzi aliyestaafu na mlinzi wa watu mashuhuri wenye pesa. Alichagua kuwa na maisha ya uhuru na amani, lakini leo watu wasiojulikana wamemuua rafiki yake. Nini afanye? Mtaalamu akarudi kazini, bastola zikatolewa kabatini na kufutwa vumbi. Yeyote aliyesababisha kwa namna yeyote ile rafiki yake kujitoa uhai, basi ajiandae kwa adhabu ngumu inayotisha na kuumiza kwa wakati mmoja. Hatari! Alijua kwamba sio mtu mmoja wala wawili walioshiriki kwenye hii dhambi kubwa inayomuumiza. Kwake hilo amezoea, hata yeye hatamani kukutana na watu wachache kwenye vita zake zinazomchemsha damu. Aliwafuata mpaka walipo na akawasomea mashtaka yao mmoja baada ya mwingine. Kwao ilikuwa ni dharau kwa sababu yeye ni mwanamke, lakini kwake hili lilikuwa ni onyo la mtu kwenda kujutia ukiwa kuzimu. Damu alishaizoea na leo alikuja kwa ajili ya kuimwaga nyingine maalum kwa ajili ya rafiki yake. Huko alipo marehemu alitabasamu, maana rafiki yake huyu sio bili za maji tu na umeme, alilipa vema hadi hiki kisasi. Filamu inaitwa Ballerina ya mwaka 2023. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be.